Ni muda hivi sasa wa kumkaribisha shekhe wetu aweze kuzungumza na hadhara tukufu, na tutege masikio mazuri na kila mmoja achukue kile ambacho kitakachozungumzwa ili tustafidi mpaka mwakani kwa wale watakaokuwa hai. Tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu kwa ujumla, mashehe zangu, tukiwepo na mgeni wetu Sharif Muhammad Kusoma, ambayo ziara yetu ilianzia Bagamoyo mpaka Mwanza. Tumeanzia Bagamoyo tukalala Singida, siku ya pili tukenda Mwanza. Mwanza mbali kidogo, Mwanza mbali. Basi katika safari kuna misukosuko mingi, lakini kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikizungumza na Sharif, anasema tunapata raha tu, hatupati maudhi, lakini yote kwa baraka ya Mtume Muhammad. Kuna kasida moja inaimbwa, anayo alama, anayo alama, anayo alama, ana alama, anayo alama, ana mabega ya Mtume, ana alama, katiba ifaini, ana alama, anayo alama, ana alama, bega ya Mtume, ana alama, anayo alama, mabega ya Mtume, anayo alama, baina katifaini, ana alama, anayo alama, mabega ya Mtume. Nisaidie kidogo.
Semeni, semeni kupita kiasi, sisi na mtume, mtume na sisi. Semeni, semeni kupita kiasi, sisi na mtume, mtume na sisi.
Maiki nyingine kidogo.
Ili niongope na ikhlasi, sisi na mtume mpaka kiyama.
Maiki nyingine hakuna? Hii nipe mimi.
Mtume Muhammad ana alama bina katifihi Rasulillah, bega la Mtume lina alama, vilitoa maji vidole vya Bwana, kama mfereji swaka kanywa, vilitoa maji vidole vya Bwana, kama mfereji swaba kanywa, na sisi twasema haturudi nyuma, na
Mabega Mtume ana alama, anayo alama, anayo alama. Mabega Mtume, sisi na Mtume haturudi, sisi na Mtume, Mtume na sisi, sisi na Mtume, Mtume na sisi, haturudi nyuma. Sallu ala nabi. Anasema natamani nilingemuona wakati ikiimbwa hiyo kasida huko. Kwa hiyo nasema sisi na Mtume, Mtume na sisi, haturudi nyuma. Asante. Kwa hiyo tumezunguka kote huko, lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume mwenyewe anavyosema alipoambia masahaba zake kwamba enyi wote mtaingia peponi, nyinyi wote mtaingia peponi, ila yule ambaye asiyetaka mwenyewe kuingia peponi. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, nani huyo asiyetaka kuingia peponi? Mtume akasema, atakayenitii mimi na kunifuata ataingia peponi. Sallu ala nabi. Sasa tunasema sisi na Mtume, kwa sababu tunaitaka pepo. Hakuna mtu asiyetaka pepo. Kuna mtu hataki pepo? Mtume akamaliza kusema, na yule ambaye atakayeniasi basi huyo ndiye ameutaka moto. Sallu ala nabi. Kama kuna kisa kimoja Alhabibi wanakitoa sana hapa. Kuna shekhe akasimama anatoa wadhi. Katika wadhi wake akauliza, nani anataka kuingia peponi? Tuombe dua sote tuingie peponi. Watu wakainua mikono wanataka pepo. Na akauliza tena, nani ambaye hautaki moto, si ndio? Watu wote na wakainua mikono, hawataki moto. Lakini kuna mtu mmoja yeye katika kutajwa pepo hajanyanyua mkono, wala katika kukataa moto yeye hajanyanyua mkono. Alhabibi yule akashangaa, vipi bwana wewe mwenzetu, vipi wewe hutaki pepo wala moto, vipi? Akamwambia, bwana mimi nataka kula tu, njaa inaniuma saizi. Sallu ala nabi. Naona unaongea sana tu, mimi nataka kula sasa, njaa inaniuma. Pepo na moto baadaye kwanza. Sallu ala nabi. Kwa hiyo uwanja huu leo hii tuna mgeni wetu Alhabib. Watu wengi wanafuatilia kila tunapokwenda, wanafuatilia katika mitandao. Alhabibi naye anapiga vitu tu. Kuna watu ambao waliokuwa hawamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nao hulainika, hujitoa huko.
Kwa kutaka rehma za Mtume Muhammad, nasema mahala ambapo anaposwaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu hile rehma humiminika, humiminika rehma na baraka na amani, sio siku ile tu, kwa muda wa mwaka mzima. Kama tulivyosoma mwaka wa jana, basi rehma zile zimefika mpaka siku hii ya leo, zinaunganisha tena mpaka mwakani. Sallu ala nabi. Na dua hii ni dua ambayo aliiomba Saidina Jibril alayhi salatu wasalam pale alipokuwa mtume akipanda katika mimbar, kwa kusoma dua Saidina Jibril akimwambia mtume aitikie amin, kwa kusoma kusema bu'dan liman dhukirta indahu falam yusalli alayka. Sallu ala nabi. Rehma za Mwenyezi Mungu ziwe mbali kabisa na yule mtu ambaye anayekusikia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitajwa kisha yeye akanyamaza kimya. Sallu ala nabi. Kwa hiyo tunasema sisi na mtume, mtume na sisi. Sallu ala nabi. Kwa sababu hivi tunavyotembea kuzunguka ni katika kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafurahisha Waislamu, kwa sababu ukimfurahisha mwenzio na wewe Mwenyezi Mungu atakufurahisha. Sasa kufurahishwa wewe na Allah kudogo, ile swadaka tu ya kumfurahisha mwenzio akafurahi akapata raha, na Mwenyezi Mungu na wewe akakufurahisha. Sisi haya tunayafanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataraji sisi, kwetu sisi matarajio yetu ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio kitu kingine. Hatufanyi biashara, hatupo kwenye biashara yetu sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo hii ni siku ya 10 na kulala kwetu kama hivi saa 8 saa 9, kipindi chote hichi, kipindi chote hiki. Kwa hiyo nisipoteze muda, nadhani katika mitandao pale watu wana hamu na Alhabibi hapa, wana hamu na Alhabib kutupa faida ya dhikri na utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Alhabib, karibu ili tuendelee na jambo inshallah.